إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Tunaelewa kabisa Ramadhani ni mwezi ambao umekuja kwetu mimi na wewe na umetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama tuzo na zawadi. Je, mwezi huo umekwisha sasa. Baada ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tutaishi vipi mimi na wewe? Ndugu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia na anatukumbusha, wala tubtilu a'malukum, wala msiangamize na msibatilishe amali zenu njema mlizozifanya. Mwezi mtukufu wa Ramadhani tangu ianze mpaka leo hii tulifanya khairat aina mbalimbali. Ndugu Muislamu, leo hii Ramadhani imekwenda, leo hii Ramadhani imetoweka, tayari tuko katika Shawwal. Je, Ramadhan hiya shahrul am. Shahru Ramadhan ni tunaelewa kabisa ni mwezi wa mwaka, mwezi ambao unakuja mara moja kwa mwaka na ukitoweka hauji tena mpaka mwaka mwingine. Huo ni umri wa miezi 12, ndugu Muislamu. Je, tutafakari tumejiandaa kufanya nini baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ndugu Muislamu, kunna nafalat wal ibadat fi'l khairat wal ibadat watilawa wastiqama, tulikuwa tunafanya tilawa, tunamtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Andaa kufanya kitu gani, ndugu Muislamu? Hilo ndilo swali ambalo tunatakiwa tujiulize mimi na wewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bi Aisha radhiallahu anha alipoulizwa kaifa naishu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anaishi vipi? Khuluquhu, ilikuwaje tabia zake? Tabia zake na nyenendo zake zilikuwaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Aisha radhiallahu anha akajibu anasema, khuluquhu Qur'an, nyenendo zake na tabia zake zilikuwa Qur'an. Ndugu Muislamu, Ramadhani imekuja kama tarbia. Hiya atarafunzo ni kama shule ya kutufunza sisi namna ya kuishi Kiislamu zaidi, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaishi Kiislamu zaidi. Kwa hiyo inatufundisha mimi na wewe tutaishi vipi Kiislamu zaidi. Kwa hiyo ibada zote ambazo tulikuwa tukizifanya, maasia yote ambayo tuliacha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ilikuwa inaonyesha sisi Waislamu tunatakiwa tufanye nini, na hicho ndicho tulichokuwa tunakifanya sahihi kabisa. Lakini baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mimi na wewe tuna itikadi, tuna utaratibu wa kurudi kufyanza yale tuliyoyaacha kabla ya Ramadhani. Kwa hiyo pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Hayo ni makosa ndugu Muislamu, itakuwa tunafanya ibada, tunafanya khairat, na mwisho wa siku khairati hiyo tunailipua kwa siku moja, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani kama imekuwa ni tarbia kwetu, kama mafundisho kwetu, kwa hiyo majukumu yetu ni nini? Majukumu yetu ni nini? Maisha yetu iwe isha Ramadhani. Ishona isha Ramadhani, maisha yetu yawe ni isha Ramadhani, yani maisha ya Ramadhani, maisha ambayo tulikuwa tukiishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiyo maisha ambayo tunatakiwa tuendelee nayo, kwa sababu tulikuwa wacha Mungu wa hali ya juu, tulikuwa tumeshikamana na ibada ya hali ya juu. Lakini baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tulivyoisha, basi tutakuwa tunajiandaa tena kurudi kwa yale ambayo tuliacha. La hasha, ndugu Muislamu, tujikite tufanye yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia na ametuamrisha. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Hajja wa i'tamar. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلا شافع الله رب العالمين. إخوة الكرام, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyotangulia kukumbushana katika ukumbusho wetu wa kwanza, vipi tutaishi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuisha. Ndugu Muislamu, baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuisha, kuna ibada ambazo ni endelevu, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha ibada ya kwanza kabisa baada ya Ramadhani ni ibada ya sita Shawwal.
Sitatu Shawwal. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama Ramadhan thumma atba'ahu sittatu min Shawwal fakaannama yasumu jahra. Yani yoyote atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan akaumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan kisha akaufuatisha na siku 6 za Shawwal akasindikiza Ramadhan, basi ni kana kwamba amefunga mwaka mzima. Kwa hiyo ndugu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufungulia mlango wa kutuwezesha mimi na wewe tufunge mwaka mzima. Kwa hiyo ukishikamana na ibada ya kufunga siku 6 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kana kwamba umefunga mwaka mzima. Kwa hiyo tukumbushane na tushikamane katika ibada kama hii. Siku 6 sio nyingi. Kama umefunga siku 30, basi siku 6 ni chache sana kwako ndugu Muislamu. Tunaweza, hii ni kheri kwa jamaa iliyotuzunguka. Tukumbushane kwa kina zaidi, na pia tuendelee na takbira, ambayo tulianzisha baada ya kutangazwa kwa sikukuu. Tuendelee nayo kila kona, popote utakapokuwa unatembea, tukiwa masokoni, tukiwa majumbani, tukiwa mabarabarani. Walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Timizeni idadi kamili ya Ramadhani, kama itakuwa ni siku 29 ama 30 mkamilishe, na baada ya kukamilisha walitukabiru Allaha, kuwa na wenye shukrani, kwani hatutaki awala takun abdan shakura, kwani hatutaki kuwa waja ambao wanamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake. Hatutaki kuwa waja ambao watamshukuru Mwenyezi Mungu ili tupate kuzidishiwa, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adhabi la shadid. Lau kama mtanishukuru kwa neema zangu basi nitawazidishia, na kama mtanikufuru basi msisahau kwamba adhabu yangu mimi ni ngumu na ni nzito kabisa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin abdika wa rasulik kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka khayra al-mas'al wa khayra ad-du'a wa khayra al-haya wa khayra al-mamat wa thaqil mawazinana warfa' darajatana wa nas'aluka ula min al-janna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wazid wa barik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.